Stefano Antoni Mgasa, ni wa hapa Lumala.
Ndio. Ndio.
Nina shuhuda mbili. Ushuhuda wa kwanza, nimekuwa nikiwa na kiu sana kuhusu habari za ubatizo wa maji na nilikuwa natamani kitu hicho kila nikisikia habari hizo, lakini namshukuru Mungu, jana nilipata ubatizo wa namna hiyo. Ushuhuda wa pili, nilitamkiwa na nabii wa Mungu kwamba deni lako litakuja.
Amina.
Nami nilitolea sadaka ya unabii deni hilo, na hakika namshukuru Mungu nilipata hilo deni ambalo nilikuwa nalidai, nililipwa.
Amina.
Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu amefungua milango ulipotoa sadaka ya unabii, lile deni lako la muda mrefu umelipwa.
Amina, nililipwa, mlango ulifunguka na zaidi.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Unawaambia nini pia ambao wanadai madeni yao ya muda mrefu na hawajalipwa na walitoa tu kusaidia watu lakini hawajarudishiwa haki zao?
Wamwamini Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa baba yetu Danieli anaweza kwa kila jambo.
Amen. Basi Mungu akubariki kwa shuhuda huu mzuri na Mungu azidi kukufungulia milango mikubwa zaidi.
Amina.
Amen. Shangilie Bwana kwa
Shekinah.
Ng'ang'ania kwenye uwepo wa Mungu ili vifungo vyako vyote vipatie ukweli na uhakika.
Basi niko mbele yenu hapa kutoa ushuhuda wangu. Kwa majina ninaitwa Thomas Ndara.
Amina.
Na ilikuwa tarehe 18 mwezi huu wa saba ulioisha,
Ndio.
nilienda kufanyiwa operation Kamanga, operation ya mguu.
Ndio.
Nilikuwa na shida ya operation, kwa hiyo hiyo tarehe 18 nikaenda kule hospitali na huduma ilifanyika vizuri. Kabla ya kwenda baba, nilikushirikisha, ukasema usiwe na hofu yoyote, na ni kweli, kabla ya huduma kufanyika, kwa kweli sikuwa na hofu yoyote. Walikuwepo wagonjwa wengine mle wodini ambao walikuwa wakipima kwenda kufanyiwa operation wanakuta pressure iko juu, lakini mimi kwa kweli nilikuwa vizuri tu. Walipokuja kunipima wakaniambia basi jiandae, tutaenda kukupeleka kufanyiwa operation.
Amen.
Lakini pia nilivyofanyiwa operation nilipumzika kwa siku moja kule hospitali, nikakushirikisha pia, wakasema tuko pamoja kwa maombi. Lakini kabla ya kuondoka pale hospitali, kwa sababu wakati nafika niliambiwa gharama za kufanyia operation, nikajua hizo ndizo gharama ninazotakiwa kulipa. Lakini wakati nataka kutoka hospitali, zikaja tena gharama zingine ambazo mimi nilikuwa sitarajii.
Oh.
Gharama yenyewe iliyokuwa nadaiwa nilikuwa nadaiwa 297,000
297,000.
na 97. Sasa hiyo taarifa nimeletewa saa 8 na nilikuwa sijajiandaa chochote kile, nilikuwa nimebakiza tu na hela ya nauli 50,000 mfukoni.
Na ulikuja jiandaa.
Nikamwambia mama, sasa tutafanyeje? Ili sasa limekuwa tatizo, kwa sababu sisi tulijua gharama ni zile zile nilizoambiwa za kufanyia operation. Sasa hizi tena zimeongezeka. Wakati tuko pale tunatafakari, naona Roho wa Mungu alimgusa mama. Kuna bosi mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi ambapo nilipatia ajali. Nilikuwa nikimtafuta siku nyingi, yeye alikuwa apokei simu wala hata kumtumia message ajibu.
Ndio.
Lakini siku hiyo mama alipompigia simu kwa haraka sana alipokea simu. Alipopokea simu, mama akamshirikisha hilo jambo kwamba tuko hospitali hapa, hiyo mume wangu bado anaendelea na yale maumivu aliyofanyia operation. Sasa tatizo tena lilikuwa kubwa zaidi, akafanyia tena operation kwa mara nyingine.
Ndio.
Lakini tuko hapa tulilipa gharama zile za mali, tukajua ni hizo hizo gharama ndizo tunazotakiwa kulipa. Lakini tena kuna gharama zimeongezeka ili tutoke hospitali. Akaulizwa ni shilingi ngapi, akamwambia 297,000. Pale pale yule bosi akamwambia njoo chukue hiyo hela, akampa 300,000
Hallelujah. Na haikuwa kawaida.
na alikuwa kawaida.
Amen.
Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa kweli amenitendea maajabu. Asingekuwa yeye pengine labda mpaka sasa hivi ningekuwa bado niko kule hospitali na gharama zingekuwa zinaendelea kuongezeka.
Yesu ametenda. Unawaambia nini wenye imani ndogo na wanaoshindwa kuamini masuala ya maneno ya mtumishi wa Mungu?
Mimi ninachowaambia wapenda wenzangu, Mungu yeye ni wa ajabu. Pale wewe unapoona kwamba hapa siwezi, hapo ndipo Mungu anapokutendea muujiza. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana, ushuhuda wako ni mzuri na Mungu akufanyie makubwa zaidi.